Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba aliyemuua dada yake mjamzito na kumchoma moto na kumzika sasa na yeye amehukumiwa kunyongwa. Mahakama ya Rufani Tanzania imebariki adhabu ya kifo aliyopewa mkazi wa kijiji cha Mangulula katika wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Mayunga Mwenelwa, aliyemuua kikatili dada yake Nyanzala Mwenelwa kisha kumzika. Viongozi wa kijiji pamoja na ndugu wa marehemu walipombana Mayunga, kwanza alisema katika shimo hilo alikuwa ameua mbwa na kumzika, lakini baada ya kubanwa zaidi ndipo alipokiri kumuua mdogo wake na kumzika katika shimo hilo. Jopo la majaji watatu wa mahakama wa rufani walioketi katika jiji la Mwanza kusikiliza rufaa ya Mayunga ambaye awali alihukumiwa kunyongwa hadi kufa Julai 26 mwaka wa 2000 na Jaji Fredrick Manyanda aliitupa rufaa hiyo na kubariki adhabu hiyo ya kifo. Katika hukumu yao iliyotolewa Julai 19, 2024, majaji hao wamesema kwamba kesi ya upande wa jamhuri imethibitishwa na viwango vinavyokubalika na hawana shaka kabisa, anakuambia shtaka hilo limethibitiwa. Kulingana na ushahidi wa jamhuri, Nyanzala alitoweka hafla Julai 18 mwaka 2015 na mwili wake kupatikana Julai 30 mwaka wa 2015 ukiwa umezikwa katika shimo lililopo jirani na muuaji huyo, ambapo alikamatwa na kushtakiwa kwa mauaji. Imeelezwa kwamba Julai 18 mwaka 2015 kaka mwingine wa marehemu aitwaye Jombele aliyekuwa akimwagilia bustani yake alimuona marehemu akiwa amebeba mfuko wa sandarusi akienda shambani kwake kuvuna viazi. Baada ya kumaliza kumwagilia bustani, Jombele ambaye alikuwa shahidi wa kwanza katika upande wa jamhuri aliondoka kuelekea kijijini katika kijiji cha Julilo, huku nyuma alimwacha mdogo wake huyo wa kike akiendelea na shughuli za kuvuna viazi. Aliporudi, mtoto wa kiume wa marehemu aitwaye Kinda Emanueli alimjulisha shahidi huyo kwamba alikuwa muoni mama yake na alikuwa akimtafuta. Wawili hao wakaamua kwenda shambani na kukuta mfuko na ndoo iliyojaa viazi pamoja na jembe. Walianza kumtafuta na kuulizia pia kwa ndugu wengine bila mafanikio, ambapo waliamua kumpa taarifa mumewe aitwaye Malimi aliyekuwa shahidi wa nne. Mumewe alirejea nyumbani na kuitisha kikao cha familia kujadili swala hilo. Pia walimjulisha mwenyekiti wa kitongoji Shilala aliyekuwa shahidi namba 2, na siku iliyofuata ambayo ni Julai 21, 2015, kiongozi katika masuala ya kijiji hapo alitoa taarifa kijijini na wanakijiji waliitikia na kuanza kumtafuta marehemu. Hata hivyo, kazi ya kumtafuta marehemu haikuzaa matunda, kwani viongozi wa kijiji waliwaelekeza ndugu wa marehemu ndio waendelee na shughuli ya kumtafuta marehemu, wakati wao wakiendelea kufanya uchunguzi kwa siri. Siku ya Julai 30, viongozi wa vijiji wakiwamo baadhi ya ndugu walimshuku Mayunga baada ya kubaini ameacha kumtafuta mdogo wake, ambapo katika uchunguzi wao wa siri waligundua uwepo wa shimo jipya lililokuwa jirani na nyumba ya mshtakiwa. Mara baada ya shimo kugunduliwa, mshtakiwa alitoweka kijijini na alipotafutwa na kuulizwa alijibu kuwa alikuwa ameua mbwa na kumtupa katika shimo hilo, lakini alipobanwa zaidi alikiri kumuua marehemu na kumzika katika shimo hilo. Mshtakiwa huyo akawaongoza viongozi wa kijiji pamoja na ndugu katika shimo hilo nje ya nyumba yake, na alipoanza kufukua walikutana na mifupa ya binadamu, ambapo waliacha kuendelea na kazi hiyo na kutoa taarifa polisi, ambapo walifika. Polisi walifika wakiwa na daktari na kukuta tayari mshtakiwa yuko chini ya ulinzi wa viongozi wa vijiji pamoja na wananchi, na kazi ya kuchimba iliendelea, ambapo walipata fuvu pamoja na mifupa ya mwanadamu ambapo mwili wake ulikuwa umeanza kuharibika. Pia ndani ya shimo hilo walikuta kisu na baadhi ya nyama za mwanadamu zilizochomwa, ambapo ndugu waliweza kumtambua marehemu kutokana na mabaki ya nguo alizokuwa amevaa siku ya mwisho kabla ya kutoweka kwake.
Mbali na nguo, lakini walithibitisha ni yeye kutokana na nywele alizokuwa amesuka siku hiyo ambazo hazikuwa zimeungua na kuthibitisha ni marehemu. Na alipohojiwa polisi mbele ya ndugu zake alikiri kufanya mauaji hayo. Polisi walimchukua maelezo ya onyo ambavyo katika maelezo hayo alikiri kufanya mauaji na baadaye alipelekwa kwa ulinzi wa amani ambako napo alielezwa aliungama kumuua mdogo wake na alipelekwa kama ni kielelezo. Katika utetezi wake, mshtakiwa huyo alipinga ushahidi wa mashahidi wa jamhuri na kueleza kuwa aliamua kukiri kufanya mauaji baada ya mwili kugunduliwa kwa sababu kundi kubwa la wananchi na baadhi ya ndugu walianza kumpiga. Alijitetea kuwa wakati akihojiwa polisi alikanusha kumuua marehemu, lakini polisi waliamua kumpiga na ili kuokoa maisha yake aliamua kukiri kutenda kosa hilo. Kutokana na ushahidi huo wa mashahidi wanane wa jamhuri pamoja na vielelezo vinne mahakamani hapo, mahakama ilimtia hatiani na kumhukumu kunyongwa hadi kufa, lakini akakata rufaa Mahakama ya Rufani Tanzania akiegemea katika hoja sita akitaka achiliwe huru. Majaji hao wamesema kwa kuchambua ushahidi wote kwa ujumla wale na maelezo ya kukiri kosa unaonyesha kisu kilichotumika kuondoa uhai wa marehemu, na katika ushahidi kulipatikana kisu katika eneo la tukio ambako mwili ulipatikana. Kutokana na ushahidi huo, mahakama rufani imeona hakuna sababu ya kubatilisha hukumu ya mahakama kuu iliyomtia hatiani na kumhukumu mshtakiwa adhabu ya kifo na kubariki adhabu ya kunyongwa hadi kufa.